Hello team, naitwa Richard na hapa naenda kutoa maelekezo kwenye episode ya tatu. Kumbuka tumeanza na episode ya kwanza ambayo inasema namna ya kuingia kwenye account. Episode ya pili ni namna ya kuweza kufanya setting kwenye account yako kwa mwanachama mpya ambao unakuwa umeanza biashara, na episode ya tatu tunaelezea kuhusiana na terminology ambayo inakuwa ziko kwenye account yako. Fuatilia kwa umakini. Sasa kumbuka nilisema kwamba ukishaingia kwenye account yako kama hivi, ili uweze kuangalia maelekezo yako mengine unakuja kubonyeza kwenye miraba mitatu ambayo iko kwenye mkono wako wa kulia kwenye simu yako juu. Sasa kimfano ukibonyeza hapo, tukishuka kuja kuangalia terminology. Sasa terminology ya kwanza inaitwa dashboard. Dashboard ni huku ambapo unakuwa umeingia kwenye account yako. Huku kote ni dashboard, huku kote ni dashboard. Ukibonyeza hii yote ni dashboard. Umeelewa? Okay, ndio hivyo. Na terminology ya pili ambayo unahitaji kuweza kujua ni genealogy. Genealogy inakuwa inakuonyesha timu yako na inakuonyesha kwa timu yako kuanzia kwako kwenda chini, haikuonyeshi kuanzia kwako kwenda kwa plane yako au kuonyesha kwa plane yako. Inakuonyesha kuanzia kwako wewe kwenda chini. Sasa ukitaka kuweza kujua nani yuko chini ya nani, wewe umemleta nani, yuko upande gani, yuko kulia au kushoto, au nani kaletwa na nani, unabonyeza hapa kwenye genealogy, alafu unasubiri kidogo. Baada ya kusubiria, baada ya muda ikisha load ikimaliza na inafungua kama hivyo, unakuja kubonyeza kwenye mkono wako wa kushoto. Baada ya hapo itakuja kukuonyesha sasa timu yako jinsi ilivyo. Kulia una watu wangapi, kushoto una watu wangapi. Kimfano huyu ukiangalia kulia ana watu 125, kushoto ana 0. Ni mtu ambaye alianza biashara afu baadaye akaamua kupumzika kidogo, atakuja kurudi baadaye siku akiamua kuendelea na biashara. Umeelewa? Sasa hivi ndivyo timu yako inavyokuwa inaonekana. Sasa kimfano ukigeuza simu, hii ni simu natumia, sio PC. Kwenye PC inakuwa inakuonyesha picha yote, lakini kwenye simu inakuwa inakuonyesha kama hivi. Sasa ukitaka kuweza kujua kwamba nani yuko chini ya nani, inakuwa inakuonyesha kwa mfumo huu wa michoro. Unaweza ukaangalia kwenye michoro hapo, ukaangalia kimfano namba 3, unashuka unaangalia hapa namba 3 ni nani na ni Iruni. Okay, unakuja kuangalia namba 7, namba 7 ni nani? Unakuja kusoma huku namba 7, ni Imani. You see? Kwa unakuwa unasoma kwa design hiyo. Na kama ukitaka labda unataka kumwangalia maybe unataka kumwangalia nani, tuchukulie mfano unataka kuweza kujua kwamba timu ya nani, nani yuko chini ya nani. Maybe unataka kuangalia timu kwamba timu ya Iruni kimfano, na unaangalia namba 3. Namba 3 nataka niangalie timu ya Iruni. Unaweza ukaja hapa kwenye searching ukaandika ID namba ya Iruni, then ukabonyeza search ukasearch. Au mbali na hivyo unaweza ukamua ukaja hapa ukabonyeza namba 3 direct, alafu ukasubiri ijilodi ikuletee taarifa ya timu ya nani, ya Iruni, ili uweze kuangalia Iruni timu yake kushoto yupo nani, kulia yupo nani. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo timu ukiangalia hapa sasa, baada ya kuweza kurudi kimalize, itakuletea taarifa, itakuonyesha kwamba Iruni ndio huyu hapa. Chini ya Iruni ana watu wawili kushoto, ana watu 122 kulia. Umeelewa? Na ukitaka kuweza kujua kiongozi wa Iruni ni nani, unakuja hapa kwenye up level, up one level, unabonyeza. Ukibonyeza hapo itakuletea kiongozi wa Iruni ni nani, aliyemleta Iruni kwenye biashara ni nani, au aliyoko juu ya Iruni ni nani. Umeelewa? Kama labda unataka kuweza kusearch taarifa za dada yako ambayo labda umeona kwamba yuko kwenye biashara kwa muda mrefu, labda hauoni progress zake na unaona kwamba ni mtu ambaye yuko serious, unaweza kufuatilia kwa staili hiyo hapo. Umeelewa? Kwa kutaka kuweza kujua timu ya mtu na ambayo yuko kwenye biashara yako na kadhalika. Lakini pia kitu kingine cha kuweza kuangalia ni kuhusu, tuangalie kuhusu transaction.